Bwana Yesu asifiwe. Baba, mimi nilikuwa na swali kwa sababu tumeanza kwa kuongelea ndoa na leo tulikuwa tunaongelea habari ya siri zilizojificha katika mahusiano. Nilikuwa natamani kujua, tuongee na wanandoa ambao tayari wako kwenye ndoa. Labda nitaongelea upande wa mwanamke, ni mchungaji. Sawa. Una maombi yako kadhaa kama siku 3 mfungo. Mfungo. Tumepata knowledge huko nje. Baadhi ya wachungaji wamekuwa wakifundisha kama una mfungo, usikutane na mume wako. Sijui kama sijui inapunguza kasi ya maombi, mimi sijaelewa. Tuiweke sawa hii. Maombi na kutimiza wajibu wako kama mke kwenye ndoa na yani tuiweke sawa maombi na kutimiza wajibu wako kama mke kwa mume wako ili watu walioko nje watuelewe. Amen.
Kwanza ni upumbavu. Ukisikia mwanamke asema nimefunga, yuko kwenye mfungo wa masaa 12, sasa kukutana na mwanamume. Huyo mwanamke ana akili. Kama ni mchungaji, akili zake ndogo sana. Hamjui Mungu. Kwanza ujue ndoa ni ibada.
Amen. Amen.
Ndoa nini? Ni ibada. Pastor wangu mmoja alinifuata, akasema baba. Aliniambia neno la ajabu sana. Pastor wangu mmoja alinifuata. Pastor kabisa. Akasema mchungaji baba, mimi naomba unisaidie, nimepata changamoto. Kabla sija kwenye ibada, nikikutana na mke wangu, baba nikihubiri na hubiri by fire. Yaani nahubiri inakuwa ni fire. Lakini kama sijakutana naye nikija hapa najisikia yani nikiwa nahubiri sielewi.
We don't zoom.
Is a pastor. Umeelewa? Kwa sababu tendo la ndoa au ndoa ni ibada kwa mwanamume na kwa mwanamke. Ngoja mfano. Binti au kijana, nilikuwa na binti mmoja hapa kanisani. Aitwa na wazazi wake. Huyu binti amechanganyikiwa. Binti alikuwa ameenda chuo mwaka wa pili, akawa nini? Akawa kichaa kabisa, amechanganyikiwa kabisa. Kwanza tukawa tunaita pale Mbezi Beach. Kwamba sisi tumpata nini? Anataka na mapepo, binti na mapepo, na mashetani. Kutoka wachungaji tumetoa mapepo, lakini wameenda kwa wachungaji kama karibu mwezi mzima. Binti amechanganyikiwa. Wakaambia kuna nabii aenda kaangalizie nini kimempata binti. Alipokuja akamwangalia binti sana pepo. Na binti alikuwa ameokoka, na wazazi wake wameokoka, baba ni mtumishi, mama ni mtumishi. Na binti afanyaje? Ameokoka. Anapenda Mungu sana. Sasa binti nyumbani kwao ni milango. Kwa hiyo binti hajawahi kukutana na kijana wa kiume. Sawa? Kwa hiyo kumbe akitoka binti upumbavu wake alikuwa anaangalia hizi picha mbaya. Kumwangaza binti alikuwa anaangalia picha mbaya ndio maana amechanganyikiwa. Nikawashauri, nikamwambia mna kijana nyumbani. Mimi ni pastor. Nikasema sio pepo. Mtafutie kijana nyumbani. Akasema na mtoto wa uncle. Nikasema wewe chumba kimoja. Alipokaa naye chumba kimoja kesho binti amepona. Binti kapona ukichoka ishia pale pale.
hapo
Umeelewa?
Amen.
Simaanishi kwamba ufanye hivyo. Ni kwamba huyu binti alikuja kuhesika kisaikolojia kwa kuangalia zile picha nini mbaya. Umeelewa? Baada ya kuangalia picha mbaya, saikolojia yake ikawa inamtaka kijana wa kiume. Nafikiri mabinti mtakuwa shahidi. Sawa? Kwa akili kama zikawa zinaruka kwa sababu ameingia kwenye vitu ambavyo kwa sababu are you getting? Kwa kijana hapa kanisani hapa mnaye hapa. Nakumbuka hapa umeleta juzi hapa. Sawa? Mama yake amesema amechanganyikiwa. Si mko naye hapa sasa hivi kijana? Yuko wapi sijui? Ameenda matembezi. Yule kijana sio amechanganyikiwa. Amesoma shule za wanaume peke yake. Toka darasa la kwanza, sijui ya 7, form 4, form 6, sasa ameingia chuo kaenda DAT pale. Kakaa hostel ndio kukutana na wadada, kumbe kuna wadada wanafanya hivi. Kijana akili karuka.
Mama yake yuko hapa anasema jamani, kijana wangu amechanganyikiwa, ana mapepo. Huyo kijana ana mapepo kwani?
Hapana.
Tunaona anaimba, anacheza, anaongea points za msingi, ana mapepo.
Ananena kwa lugha.
Ni kwamba amekutana na vitu ambavyo hajawahi kuviona. Kwa hiyo mama anafikiri mapepo. Hapana. Amesoma darasa la kwanza hajawahi kupata kuna amesoma boarding ni mwanaume peke yake. Form 6 ni wanaume. Sasa na ametoka nje ameenda chuo DIT. Anakuta dada wazuri, anachanganya changaga. Ajua anze wapi, azoge wapi. Kwa hiyo akili zikaruka.
Tunapambana na mizimu.
Yaani nimepambana mizimu.
Oh my God. Tunapambana na mizimu.
Sasa huyu achikana akipata Eliza akaanza kumfundisha, akaa naye, anampenda, anamfundisha, you know, utashangaa ukimwaga sasa hivi utakuta anataka na wadada karibu.
Yeah. Na ni ukweli baba, na akikaa na wadada usiku ana tabia kutoka toka, lakini ukimwacha hapa na rafiki yake ni huyu hapa, akikaa naye hatoki, na lala naamka yuko hapa, ila akiondoka tunamtafuta.
Huyu ni kumpatia Eliza akae naye amfundishe. Akaanza kumfundisha ndani ya wiki moja kapona huyu. Umeelewa? Kwa hiyo hapa ndio maana kama mama akimwacha hapa, lazima kumtafuta kabinti kama Kaeliza pale. Kana mfundisha, unajua, kana muomba naye, kana mpigia simu mara kwa mara.
Tumeona
Nakwambia amepona saa ile ile. Eh?
Juzi aliniambia naenda Arusha, nikamwambia unaenda Arusha kufanya, naenda kwenu kutoa mahari.
Umesikia? Anamwambia nataka ukimwambia sawa sawa mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda. Nakwambia huyu kapona, kaanza kuimba praise, kaanza kuhubiri. I get it.
kweli kweli baba, hii tumeiona hata kwenye shule za boarding, na sisi pia tumesoma.
Ndio.
Mimi binafsi nilisoma girls peke yake kuanzia sekondari mpaka advance. Sasa tulikuwa tunaona walimu wana mix kwenye chakula, wanatia mafuta ya taa.
Yeah.
Kuna wakati wanafunzi yani wanachekacheka ovyo ovyo
Umeona? Yeah. Waweka mafuta taa kupunguza hizo nini?
kupunguza. Na hata ilikuwa inafika wakati wanaandaa tamasha, yani ni kama disco. Kwa hiyo wanaita mashule mengine, wanaita Lyamungo Boys na Machame Girls, mnakaa sehemu moja, walimu wanawafungia mle, mkae tu, yani mcheze mfanyeje, lakini msivuruge. Kumbe nimegundua leo, kumbe ni akili zinaruka
Ndio hivyo. Mapadri ukiwa unasoma upadri, kuna kipindi cha kuosha macho. Kusafisha nini? Mapadri wanafahamu kusafisha nini? Macho. Mnaitwa mahali wanakuja wadada, lakini nilikuwa ni sehemu ya mtihani. Sawa. Wakuja wadada, wanakuangalia uaminifu, mnaosha macho, yani mnaosha nini?
macho.
Macho na naye hivyo.